Wa familia ya askari Nevi marehemu Mzee Mwalimu Jumaa Mwalimu na mama mtangazaji mstaafu Bibi Fauzia Ismail Abud. Kwa wale watazamaji wa ITV wa hapo zamani, wa hapo nyuma, watamkumbuka mtangazaji mashuhuri Bibi Fauzia Ismail Abud, ndiye mama mzazi wa Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa. Elimu. Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amepata elimu katika shule ya msingi Mkunazini kule kisiwani Zanzibar, na akamalizia darasa la 7 katika shule ya msingi Mlimwa iliyopo katika jiji la Dodoma mwaka 1995. Mwaka 1999 Mheshimiwa Salum Mwalimu alihitimu elimu ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari Kibaha, lakini kabla ya hapo alipita katika shule ya sekondari Dodoma, kwa maana ya Dodoma Sekondari, shule ya sekondari Umbwe mkoani Kilimanjaro, kabla ya kuhitimu katika shule ya Kibaha kwa elimu ya kidato cha 4. Mwaka 2002 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa alihitimu elimu ya juu ya sekondari kwa maana ya Advanced Secondary School A level katika shule ya sekondari Shaikom iliyoko mkoani Shinyanga. Kati ya mwaka 2004 na 2007 Mheshimiwa Salum Mwalimu amepata elimu ya chuo katika chuo cha IFM akiwa amesomea fani ya teknolojia ya habari, yaani Information Technology, lakini pia akasoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alisomea fani ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma kwa maana ya School of Journalism and Mass Communication, ambapo alipata shahada ya juu ya uzamili katika mawasiliano ya umma ambayo ilitolewa kwa pamoja na chuo cha taasisi ya kimataifa ya biashara cha India. Kati ya mwaka 2012 na 2014 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amepata shahada ya uzamili katika utawala wa biashara akijikita katika eneo la biashara ya kimataifa, yani International Trade, Master of Business Administration on International Trade katika chuo cha IFM. Kazi. Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amefanya kazi kwa miaka 8 akiwa mwandishi wa habari katika television ya Channel 10 kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2011. Kati ya mwaka 2011 mpaka 2014 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amefanya kazi katika kampuni ya Vodacom, lakini kwa sababu ya wito wake katika siasa, wito wa kutumikia Watanzania, Mheshimiwa Salum Mwalimu alilazimika kutoka Vodacom na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chadema upande wa Zanzibar, ambapo alitumikia kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2024 kwa miaka 10. Kutoka mwezi Mei mwaka huu mpaka hivi sasa, Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amekuwa katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma, na ndani ya muda mfupi ameongoza utendaji wa chama kwenda katika kuwa chama kilichokuwa kwa kasi ndani ya kipindi cha miezi miwili kama ambavyo wote mmejionea. Lakini kwa Watanzania Waliosahau, mwaka 2015 Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa akiwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndiye aliyeaminiwa na aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alimpendekeza na akapitishwa kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kusema kwamba mtu yule yule aliyeonekana anatosha kuwa rais akiwa Chadema, maana ukiwa mgombea mwenza wewe ni rais. Hata nchi yetu leo hii inaongozwa na rais aliyekuwa makamu wa rais. Kwa hiyo yule aliyeonekana anatosha kuwa rais akiwa Chadema, kamati ya utafiti ya Chama cha Ukombozi wa Umma imebaini kuwa anatosha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla ya kufikia hatua hii, Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amewahi kugombea nafasi za ubunge kwa vipindi tofauti. Mwaka 2015 alikuwa mgombea ubunge katika jimbo la Kikwajuni Zanzibar, lakini uchaguzi ule wote tunajua kilichotokea, alishinda lakini hakutangazwa. Mwaka 2017 aligombea ubunge katika jimbo la Kinondoni katika uchaguzi uliogubikwa na rafu nyingi na uliokumbwa na kadhia nyingi, uchaguzi ulioacha majonzi ya kumpoteza binti ule Akwilina Akwilini, uchaguzi ambao haukuwa huru wala wa haki. Mwaka 2018 alikuwa mgombea wa ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Waheshimiwa wajumbe, kwa kuzingatia mazingatio yaliyoelezwa hapa na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara, napenda kuwathibitishia wajumbe wa mkutano mkuu huu kwamba Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa amekidhi sifa zote za kikatiba za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili, kwa kuzingatia demografia na hali ya watu wa Tanzania, takwimu za sensa ya nchi yetu za mwaka 20 na 22 zinatuambia kwamba 60% ya watu wote wa nchi hii wana umri wa chini ya miaka 25, ni vijana. Tunaye mgombea kijana anayekwenda kuakisi haja, mahitaji na ndoto za Watanzania wengi wa nchi hii. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kwa kuzingatia zingatio la kupata mtu anayeumizwa na shida za Watanzania, Mheshimiwa Salum Mwalimu anakidhi kigezo hicho na kupitiliza. Kwanza, kama nilivyoeleza, historia yake inabeba kielelezo cha mtu anayejua vizuri Tanzania, anayejua bara na pwani, kutoka Mkunazini Zanzibar mpaka Mlimwa kule Dodoma, mpaka Umbwe Kilimanjaro, mpaka Shaikomu Shinyanga,